Ate.
Kijana wangu lazima mtoto atalea.
Kama mnitaki kwenu mnafaa mseme niwachie mtoto wenu niende.
Relax.
Njuu kitu ya kwanza hakuna venye unaweza niambia eti anakuja tufuatane tena eti ukifika huko ako na bibi.
Relax.
Mama, usijifanye huko unajua kama ako na bibi ama ana.
Sikuwa najua lakini relax. Hii maneno tunamaliza.
Tunamaliza aje?
Tunamaliza, lazima mtoto
Nilee mtoto peke yangu alafu tena mkuje kuniambia tunamaliza.
Hakuna mtoto ni wetu.
Mnachekesha.
Mtoto ni wetu.
Hapo nayo ni kucheza mnacheza.
Wewe mbona unafanya hivyo mama?
It's a matter of building life.
Eh.
Yo, so huyu demo amenitoa mbali na amekuwa HR mahali.
Mm. Amekutoa mbali. Eh.
So when I was in Kenya na pia amekuwa HR in a certain company.
Mm. Mm.
So kuna vile pia alitravel nje na pia kabuild maisha yangu tukakuwa pamoja.
Mm.
So mama inafaa aelewe tu.
Mm. So uliambia mama, ulimwambia una wazazi kwa nini? Unajua sasa hapo madhe.
But mom sahii inafaa aelewe, but I have a new couple, new couple.
Mm. Mm. Mm.
So mom
Nakuelewa aje kama unaniua penye nimehangaika na nyinyi, baba yenu alituacha, nikawalea, nikafanya vibarua, nikawalea. Sasa sai unaniua nikiwa uhai.
lakini sasa mam, siwezi kuwa kwa sababu tunaenda kusettle, unaenda kupata maisha poa.
Unaenda kusettle na story ya mtoto unasema aje?
Ah,
Njuu kitu ya kwanza vitu zenye unaongea utanijua.
Hadi mimi sikujui, hadi sikujui hata wewe na mam.
Unijui lakini utanijua sawa.
najua huyu, najua mtoto,
Haujui mtu mwingine madhe?
sijui mtu mwingine, na sitamjua na sitatambua,
Mm. Mm.
Wacha niende hata hadi wananiacha na with
natambua huyu.
Bro, mbona una
my wife ananiacha.
Wewe unajisikia?
cheki madhe? Kwani waongeangi kabisa na bibi yake?
Inaonekana waongeangi na mimi kulingana venye nimestrangle na watoto, siwezi waachilia waende, siwezi.
Mm. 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 Mm.
Na mwenye ataleta kwangu huyo ni wake, mi simjui na sitambui.
Mm. Mm. Kwa hivyo wewe unapenda huyu?
Napenda huyu na mtoto wake.
Mm. Mm.
Ehe.
Unampenda bado?
Si story na kumpenda. Unajua kitu ya kwanza ukizaa na mtu lazima afuatilie majukumu ya mtoto wake.
Mm. Aha.
Sawa.
Mm.
Hii yenye anakuja kusema like amekuja na bibi na anataka kusettle, mimi hiyo sijui.
Mm.
Sawa. Kama amekuja itabidi afuatilie mtoto wake na itabidi anioe vyenye ilikuwa.
Mm. Mm.
Hizo stories zingine mimi sitaki kuelewa.
Okay.
Yeah.
Mulipatana wapi?
Tukua shule.
Kitambo.
Yeah.
Okay. Na tangu aende huko ashai ana support mtoto?
No, hata hatuongeangi. Tumekaa sana bila kuongea.
Madhe anatumanga kitu?
Atumangi chochote, atumangi chochote.
Mm.
Mimi nafanya vibarua, nalisha bibi yake, nalisha mtoto because ni familia yangu.
Mm. Wewe unalisha hadi bibi yake? Mm.
Sababu hata akienda akose kurudi nitabaki na hawa.
Mm.
Ehe.
Kwa hivyo bibi yake ana kazi bado anatafuta.
Bibi yake hana kazi, anatafuta.
Mm.
Ehe.
Na kwani hauna vijana wengine ama
Niko na kijana mwingine, wako wawili.
mm. Wako wawili?
So huyo mwingine hana kazi.
Mm.
Ndio ni vibarua. So huyu venye alitaja ati yako London, nikajua maisha labda inabadili.
Mm. Inabadilika.
So I wonder kunaenda haje.
Mm. Mm. So wewe pia unajua maisha yako at least itakuwa mzuri kidogo.
Lakini kama kumekuwa hivi mimi hata sijaelewa kunaenda aje hapa.
Mm. Baba yake aliwaacha.
Baba yake alituacha.
Mm. So wewe ndio ulikuwa umebaki na wao.
Nikastruggle kuwalea mpaka wali wamefika, kaenda tena, alienda bila kusema.
Mm. Mm.
Ehe.
Na nyumbani maisha ikoaje?
Maisha nyumbani maisha tu ni ngumu.
Mm.
Si rahisi.
Mm.
So, mama unasema aje kuhusu kijana wako njuu? Mi mali niko nimechanganyikiwa. Kitu ya kwanza sielewi chenye kinaendelea kati ya kijana wako. Njuu wewe ulikuwa unaongea na yeye, mi sikuwa najua mnaongea. Uliniambia tu anakuja. Ikabidi nikufuate.
Kijana wangu lazima mtoto atalea.
Kama mnitaki kwenu mnafaa mseme niwachie mtoto wenu niende.
Relax.
Njuu kitu ya kwanza hakuna venye unaweza niambia
Relax.
Mm.
eti anakuja tufuatane tena eti ukifika huko ako na bibi. Mama, usijifanye huko unajua kama ako na bibi ama ana.
Sikuwa najua lakini relax. Hii maneno tunamaliza.
Tunamaliza aje?
Tunamaliza, lazima mtoto
Nilee mtoto peke yangu alafu tena mkuje kuniambia tunamaliza.
Hakuna mtoto ni wetu.
Mnachekesha.
Mtoto ni wetu.
Hapo nayo ni kucheza mnacheza.
Wewe unashuku maybe mama alikuwa anajua.
Nashuku njuu kitu ya kwanza huwezi mama alikuwa anaongea na yeye.
Mm. Mm.
So vyenye mama alikuwa anaongea na yeye, mimi sijawahi pata chance ya kuongea na yeye.
Mm.
Vyenye alikuwa akuje leo ndio mama ananiambia tufanye nini? Tumuende.
Mm.
Vyenye tunamuendea tunafika hapa eti nashangaa ako na bibi mwingine. Eti na mama hajui.
Lakini si nimeona mama hata amemwambia ni wewe anatambua.
Ni mimi sasa kusema ni mimi anatambua huwezi jua.
Mm.
So mimi nafikiria hapa kuna shinda.
Mm.
Tulia.
Shinda iko.
Tunaenda nyumbani kijana mpaka arudi.
Na madhe, nyumbani maisha ikoaje?
Maisha si mzuri, lakini tuna struggle, tunapata kukula, tunapata ya kujifunika.
Mm. Mm.
So sasa ule mwenye tulikuwa tunategemea atapandisha maisha yetu ndio huyu amekuja na zake.
Mm. Mm.
So kitu tutafanya madhe, itabidi mtaenda nyumbani tufuatilie maybe wameenda wapi.
Mhm. Mhm. Mm.
Juu hatujui hata wameenda wapi.
Mhm.
Juu nilikuwa najua mnaenda naye home, lakini ni kama sasa tena wamebadilisha mienendo, si ndio?
Mm. Ehe.
So nitakuja nyumbani tuone maisha iko aje, tuanze kufuatilia maybe anaweza kuwa wapi, ama utaki kijana wako arudi.
Eh. Eh. Nataka arudi kwa familia yake, kwa bibi yake na mtoto, sababu huyo ndio bibi najua na ako na mtoto. Nikiacha mjukuu nitakuwa wa maana gani?
Enyewe.
Nitakuwa wa maana gani? Sitakuwa na maana.
So
Tena siwezi lea mjukuu for that time na nimuache. Hiyo never.
Okay.
Mhm.
So ndio kitu tutafanya.
Mm.
Alafu tutafuatilia, nitakupigia simu, tutajua venye niko na namba yako venye ulinipigia, nitakupigia simu.
Mm.
After kupigia nitakuja nyumbani tujue mambo iko aje huko nyumbani.
Mm. Mm. Eh.
Umesema kijana ako nyumbani? Huyo kijana, huyo mtoto ako nyumbani.
Ako nyumbani. Eh.
Okay, nitakuja tu kujua kuona pia huyo mtoto ako aje.
Eh.
Si ndio?
Sawa sawa.
Ni saa ina shida.
So I think nitafuatilia, sawa? Nitafuatilia. Maisha inakuanga hivyo.
Sawa. Aya.